Ulaya, wapi. Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo, tutashindwa kuitawala nchi.
Hakuna mtu aliyokuwa anategemea kama rais wetu angetutoka. Kwa kifo, kifo, kifo hakina huruma. Basi nilivyosikia hivyo nikakaa kidogo, ndio nikasikia hizo habari. Basi moyo wangu lilipuka sana, nikatoka nje, moyo ukaenda mbio.
Basi ndio hivyo, tuendelee kumuenzi na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi tubaki tunamwombea. Ila alivyoingia yeye alisema haki sawa kwa wote, na akasema kwamba mimi nawatetea wanyonge, na tukakaa mpaka leo tupo kwenye biashara zetu, hatujawahi kumuona huyo Site wala nani, hatujawahi kumuona. Nimenufaika na ujenzi, nimejenga japo bado sijamalizia, lakini namshukuru Mungu kwa kiasi nilipofikia. Nashukuru Mungu.
Umejenga wapi?
Chanika.
Hongera sana.
Asante.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo kama wewe wanaokutazama nchi nzima ya Tanzania wakiwemo wa hapa hapa Dar es Salaam?
Naambia tu kwamba tushikamane, kwa sababu baba wa taifa alituambia kwamba tushikamane, tupendane, tusijali kabila, tusijali undugu, tusijali dini wala chochote kile, bali tushikamane.
Akatutengenezea mabarabara. Wakina wafanya biashara ndogo ndogo. Alikuwa anatujali sana.
Ndio.
Taarifa zimetufikia kwa masikitiko makubwa sana kuondokewa na kiongozi wetu mkubwa kama huyu, ni kwamba hakuna aliyotegemea kwa kweli. Yaani imekuwa ni pigo kwa wote. Ila sema tu nasema kwamba kutokana na hili sasa, labda tu kila mmoja atakuwa amepitia changamoto kutokana na hili, kwa sababu kila mmoja ana maono yake tofauti tofauti. Mimi na maono yangu na mwingine naye ana maono yake, lakini kwa upande wangu mimi nimeguswa na nimeguswa kweli kweli. Kwa sababu natambua uwepo wake, natambua shughuli zake alizozifanya za kimaendeleo mpaka mimi leo niko hapa hapa sokoni na muda mrefu sana.
Una miaka mingapi?
Nina miaka takribani 10 niko sokoni.
Umenufaika na nini kutoka hapa sokoni?
Kwa kweli kwa kipindi ambacho yeye yuko madarakani nimenufaika. Kwa sababu kwanza hapa tulikuwa hatukai kwa amani, kwa tuna vurugu hapa na site, tulikuwa tunavunjwa meza hapa, tulikuwa tunabebewa biashara. Kwa hiyo ikifika kipindi fulani sisi tulikuwa tukai hapa, tulikuwa hapa tunatokea saa 11 jioni. Yaani kuanzia asubuhi saa 4 saa ngapi kuendelea mpaka saa 11 hakuna mfanyabiashara aliyekuwa akionekana hapa. Tulikuwa tunajificha tu huko pembeni pembeni. Saa 11 jioni ndo tunavizia tunakuja hapa. Lakini kutokana na kuwa baada ya kuingia mzee madarakani alisawazisha swala la wafanyabiashara na akaweka uhuru wa mfanyabiashara kufanya biashara kwa uhuru bila kubuguziwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi biashara zimejaa kila kona na kila mtu sasa hivi anafanya biashara kwa uhuru na kwa amani. Sasa kuondoka kwake ndo hatujui hapa mbeleni tena sito atarudi ama nini kitaendelea hatujui. Kwa hiyo tayari ni pigo. Ndio.
Okay, umejifunza nini? Umejifunza nini kutokana na kifo hiki ambacho kimetokea?
Mimi nimejifunza kutokana na kuwa kwamba kama tutapata kiongozi ambaye atakuwa kama yeye, nahisi kwamba sisi tutaendelea kuwa kuenzi amani ya mzee wetu na pia tutaendelea kuwa huru zaidi. Lakini kwa sasa hivi bado hatujajua tutakuwa huru zaidi au bado tutakuwa katika hali ya wasiwasi, kwa sababu tulikuwa katika hali ya wasiwasi tukaja tukaondoshwa, lakini sasa baada tena hili kutokea sijajua kwamba tunarudi kwenye wasiwasi au tutatoka kwenye wasiwasi, hatujui.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo kama wewe walioko hapa Dar es Salaam lakini nchi nzima ya Tanzania?
Mimi la kuambia tu ni kwamba hii ni mipango ya Mungu, watu tuendelee kufanya kazi na tusiwe na maneno ya hovyo hovyo, kwa sababu sasa hivi kila mmoja amekuwa na kauli yake na kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema. Ila tu mimi nilikuwa nasema kwamba kwa sababu Mungu ndo kila kitu na Mungu ndo kampenda zaidi. Sasa sisi tukae tusiendelee kudiscuss sana vitu vingine, kwa sababu kila mmoja anasema ya kwake. Tukae tuendelee kufanya biashara kama tunavyofanya biashara siku zote, tutulie kwenye biashara zetu, tuendelee na kazi zetu za kawaida. Ndio hilo tu.
Nashukuru sana Bwana Mustafa.
Asante sana.
Mtazamaji wa PTVTanzania, hayo ni maoni ya watazamaji ya wafanyabiashara ndogo ndogo hapa sokoni Buguruni, na unaweza kuona namna ambavyo watu wana majonzi, wanasikitika na kuomboleza, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa Kwa sababu tayari mheshimiwa hatuko naye, lakini unaweza kuona maoni mbalimbali kwamba ni mtu wa watu, kwa sababu alikuwa anapendwa na watu kwa kazi alizokuwa anazifanya. Ni mtu ambaye amefanya kazi kwa kusaidia au wafanyabiashara wadogo wadogo.
La zaidi ni kwamba tumwombee tu rais wetu alipotangulia, angalau awe kwenye hali salama, kwa tumeishi naye kwa vizuri, katufanya mambo ambayo ni mazuri, na si hapa tu, hata nje pia mataifa mengine wanamkumbuka zaidi.
Kwa kweli imetuhuzunisha kama Watanzania. Kwa kweli imetuhuzunisha kutokana na rais ambavyo alivyokaja, alivyotuachia uhuru kufanya biashara. Kwa kweli tumehuzunika kama wafanya biashara ndogo ndogo. Tumehuzunika sana tu kwa msiba huu kwa kweli. Sidhani kama atatokea mwingine akatuachia uhuru kama huu. Kwa sababu kipindi hicho kabla hajawepo huyu, kwa kweli tulikuwa tunateswa sana hapa barabarani. Tunapigwa na marungu, tunasimamiwa, tunapanga biashara kuanzia saa 12, siku nyingine saa 1, lakini alivyoingia yeye ni uhuru tupo. Kwa hiyo hata kama biashara inakuwa ngumu, lakini ule uhuru ule ndio tunafurahi kwa kweli. Tumefurahia ule uhuru, ndio tumefurahia wananchi. Mimi naambia Watanzania kwa kweli tuna majonzi. Tuna majonzi, tuendelee kumwombea rais wetu akalale salama.
Nashukuru mama.
Asante.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, ni maoni mbalimbali na maoni yote haya yanaonyesha namna gani ambavyo watu wameweza kuguswa na msiba mzito sana. Mtazamaji wa PTV Tanzania, ni majonzi makubwa sana. Watu wanalia na kuomboleza, wakimtafuta yuko wapi Magufuli, wakitamani wamsikie tena akiwa anaongea, wakitamani wamsikie tena akiwa anahutubia Watanzania, wanatamani wamsikie tena akiwa kwenye ziara mbalimbali, wanatamani wamsikie tena. Watanzania tumemisi Magufuli, tumemisi ucheshi wake, tumemisi uchangamfu wake, mtu wa watu wanyonge, mtu ambaye alikuwa anaingia sehemu yoyote, anakaa sehemu yoyote, anamsikiliza yeyote. Watanzania mioyo inatuma. Nikiwa na dadangu hapa pembeni anajisikia vibaya, sio yeye tu, naamini hata wewe mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania una huzuni mwingi. Ili kuweza kuendelea kuliombea taifa na pamoja kutiana nguvu, unaweza ukasubscribe chaneli yetu kwa mwendelezo wa matukio, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele, kisha unaweza ukalike ukadondosha komenti yako hapo. Watanzania twakulilia Magufuli, laiti ungeamuka ukasikia, laiti ungeamka ukaona watu wanavolia, laiti ungeamka ukasikia vyombo vinavyokuzungumza, laiti ungeamka ukaona mitandao ambavyo watu kila mtu ameposti, laiti ungeamka ukaangalia WhatsApp status watu wameposti, laiti ungeamka Magufuli ukasikia nyimbo ambazo umeimbiwa na wasanii, wasanii uliowathamini, wasanii uliowaita, wasanii uliokaa pamoja ukawaambia waondoe tofauti. Tutakukumbuka baba, tunasema nenda baba, nenda kwa amani. Ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu ameweza kutangaza msiba wa Mheshimiwa hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Watanzania hakuna anayefurahi, kila mtu anasikitika, kila mtu ana majonzi. Watanzania wana majonzi, Watanzania wanasikitika. Tupo Buguruni sokoni.
Ulaya wapi? Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo tutashindwa kuitawala nchi.